Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu katika Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika maombi na maombezi ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho katika mwezi wa 10. Kwa hapa tutamwomba Mungu kwanza tukimshukuru kwa ajili ya mwezi wa 10, lakini tukiomba neema yake kwa ajili ya mwezi wa 11 na kibali chake. Lakini kama unatamani ungeweza kuomba pamoja nami kwa maombi maalum, unaweza ukanipigia kwa namba 0655 91 90 17. Na neno ambalo litakuwa ni neno la neema ya mwezi wa 11 inapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 3, ambapo neno la Mungu linasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama alivyopewa na Bwana ya kuamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori, alikuwa akikaa Heshbon, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtaroth iliyoko katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani, nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua torati hii akasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Ili neno ambalo natamani litembee pamoja nawe wewe ambao unanisikiliza pale ulipo. Inawezekana umekaa kwenye tabu kwa muda mrefu, umekaa kwenye shida kwa muda mrefu, umekaa kwenye mateso kwa muda mrefu, umekaa kwenye dhoruba kwa muda mrefu, umekaa kwenye vita kwa muda mrefu. Kuna wakati mwingine unawaza hata afadhali upoteze maisha yako, unawaza kwa nini hata umekuja katika ulimwengu huu. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba katika mwezi wa 11 iko neema ya Bwana itakayokusaidia, ipo nguvu ya Bwana itakayokusaidia. Nami nakutamkia maneno haya, jinsi ulivyozunguka kwenye mateso imetosha. Mwezi huu wa 10 unapoisha kuingia mwezi wa 11, hautaingia na mateso yako, hautaingia na hiyo vita, hautaingia na hiyo dhoruba, hautaingia na hayo matatizo, hautaingia na hiyo mikosi, hautaingia na hizo shida. Ni mwezi wa ushindi kila eneo, ni mwezi wa kutetewa katika maisha yako, ni mwezi wa kupiganiwa katika maisha yako, ni mwezi ambao Mungu anakusaidia, ni mwezi ambao Mungu anakutetea, ni mwezi ambao Mungu anaachilia nguvu zake kwenye maisha yako. Nami naona watu wengi ambao Mungu akienda kuwapigania. Naona kwenye mwezi wa 11 kuna watu wanapiganiwa kwenye zile vita walizokuwa wanazipitia kwa muda mrefu, Bwana anaziondoa hizo vita. Naona yale matatizo ambayo kuna watu yaliwakumba kwa muda mrefu, Mungu anayaondoa. Ni kweli umeteseka kwa miezi 10, umeishi bila amani, lakini nasimama kukutangazia kwamba mwezi wa 11 ni mwanzo wa amani katika maisha yako, ni mwanzo wa furaha katika maisha yako, ni mwanzo wa neema, ni mwanzo wa ushindi katika maisha yako, ni mwanzo ambao utaona mema mengi yakiendelea kutokea katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi mpya ambao Mungu unauachilia katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya mwezi wa 10 ambao Mungu tunaumaliza leo hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, e Bwana. Tunakushukuru kwamba katika mwezi wa 10 tumeona nguvu zako. Katika mwezi wa 10 tumeona neema yako, tumeona Bwana ukitupigania, tumeona Bwana ukitutetea, Bwana umetuponya, Bwana umetuvusha, Bwana umetusaidia, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu tumeona nguvu zako nyingi katika mwezi wa 10, e Bwana. Tunasimama kuombea mwezi wa 11, kuomba lango la mwezi wa 11. Nasi tunasemesha lango la mwezi wa 11. Sikia jinsi tulivyozunguka kwenye shida na mateso na kila namna ya hali mbaya, hali ngumu. E Mungu, jinsi tulivyozunguka sasa Tosha. Tunasemesha lango la mwezi wa 11. Sikia mwezi wa 11 na siku zako zote za mwezi wa 11, na uandike habari zetu katika mwezi wa 11 kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Katika mwezi wa 11 sisi tutafanikiwa na kubarikiwa. Katika mwezi wa 11 sisi tutaongezeka, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katika mwezi wa 11 sisi hatutaumwa, e Bwana, tutakuwa na afya njema. Tunakataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila vifungo vya namna yote, e Bwana. Tunajifungua kutoka kwenye hivyo vifungo kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kuna watu inawezekana wameteseka kwa muda mrefu kwenye vifungo vya namna fulani, lakini majira haya e Bwana, kuna nguvu inapita hata kule nyumbani wanaponisikiliza, hata kule barabarani unaponisikiliza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia hiyo nguvu, nguvu ya uponyaji ipite, nguvu ya uponyaji ipite katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha namna yote, hila za namna yote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaharibu kila mipango mibaya. E Mungu, ninavunja kila namna yote mbaya ya ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaubariki mwezi wa 11 ukawe ni mwezi wa heri kwetu, ukawe ni mwezi wa neema kwetu, mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio, mwezi ambao e Bwana tutashinda zaidi ya kushinda. Vizuizi vyote na vipingamizi vyote ninaviondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninambariki huyu mtu e Bwana, apokee baraka zako zitakazoenda kutembea naye katika mwezi wa 11. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.